Kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja hapa na akatupa maelekezo ambayo ni mahususi, lakini pia alitupa challenge kwamba tuna vyanzo vingi vya mapato ambavyo havijakusanywa, lakini vingine havikusanywi vizuri, kwamba tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba maelekezo yake yote yanatekelezwa kwa 100%. Kwa lazima kufanyike mabadiliko makubwa sana ili kuhakikisha kwamba vyanzo vyote vinavyopaswa kukusanywa vinakusanywa to the maximum. Hatuwezi kuacha mapato yanapotea wakati wananchi wetu hawana maji, hawana huduma za afya. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo tunapaswa kufanya, lakini viko vyanzo vipya ambavyo tumeviibua. Nikuombe sana mkurugenzi ya kwamba nenda uhakikisha kwamba vyanzo hivi vinaanza kukusanywa. Na mojawapo tumesema, na narudia hapa, ya kwamba mashirika yote ya ndege ambayo yanafanya biashara katika halmashauri yetu ya Serengeti ni muhimu sana kwamba walipe ule ushuru wa huduma, kwa sababu ule ushuru ni ushuru ambao ni wa kisheria na ni sheria muda mrefu sana tangu mwaka 1982, lakini wao wanafanya hapa hawajawahi kulipa. Inawezekana kwamba ni kwa sababu pengine walikuwa hawajui hizi taratibu, lakini kuanzia leo na kuendelea tunaamini ya kwamba sasa waanze kulipa kila ambacho ni stahiki yetu ili tuweze kupeleka maendeleo kwa wananchi. Lakini halikadhalika wapo hao watu wa magari, na bahati nzuri wana umoja wao watatu. Mazungumzo yalikuwa yanaendelea, lakini ni vizuri kwamba walipe kile tunachostahili, kwa sababu unapokuwa kwa mfano tu kwenye peak, kwa maana ya kwamba high season, kwa siku moja tu yanapita magari sio chini ya 1000 yale magari ya tours, lakini bado Serengeti haipokei hata chochote, na visingizio mtu anakuambia kwamba anaenda kulipa Arusha. Kupitia kikao hiki niombe sana ya kwamba mtindo huo ukome. Arusha wapate stahiki yao, lakini Serengeti wapate stahiki yao. Kama unafanya biashara maeneo matatu au maeneo mawili, kwa maana zaidi ya moja, maana yake kila sehemu inapasa ipate stahiki yake ya service levy. Ndivyo sheria inavyosema na ndivyo sheria inavyoelekeza. Sasa hii kisingizio cha kusema kwamba kwa sababu ofisi iko mahali fulani, kazi unafanyia hapo, unasema huwezi ukalipa service levy, hilo kwa kweli hatutakuwa na excuse. Jambo hili tunataka kulifuatilia kwa nguvu zote ili tuweze.